Daudi kwenye jeshi la Waislamu kamuua Jalut, na baada ya Daudi kumuua Jalut ikapelekea kitendo hicho ushindi kwa Waislamu na kushindwa kwa maadui. Wa atahu Allahu almulka, tunza yake Daudi aliyemuua Jalut, Allah akampa ufalme, akawa yeye ndio kiongozi wa Banu Israili. Wal hikmata, Allah akampa na hikma, mbinu ya uongozi, sunna ya usimamiaji wa mwenendo wa jamii. Wa allamahu mimma yashau, pamoja na kupewa hikma, Allah alimpa maarifa mengi kwenye mambo aliyotaka kumuelimisha. Kamuelimisha mambo mbalimbali, fani mbalimbali ambazo Allah aliona ni muhimu kumuelimisha mja wake huyo. Yani maana yake ata Allahu Taala Dauda, Allah mtukufu alimpa Daudi aliyemuua Jaluti almulka, amempa ufalme, walhikma, yani wanubuwa, amempa na utume. Utume ni uongozi unaotoka kwa Allah wa kuwaongozea watu, kama vile tulivyoambiwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi arsala rasula, kwenye Suratul Jumua aya ya pili, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Allah ndiye aliyepeleka kwenye mji wa watu wasio na elimu, kapeleka pale mtume wake, kamtoa pale mtume wake. Minhum, mtume huyu anatokana na jamii hiyo hiyo ya watu wanaoitwa ummiyun. Annabiyul ummiyu bu'itha fil ummiyina, mtume asiyejua kusoma na kuandika katolewa kwenye mji au kwenye jamii ya watu wasiokuwa na kisomo. Mtume huyu ni kiongozi, ni dira kwao. Yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya za Allah. Wayuzakihim, na awatakase kutokana na yale machafu mengi ya tabia za kijamii, awatoe kwenye ujinga awapeleke kwenye ustaarabu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, huyu ni mwalimu atakayewaelimisha watu wake kusoma na kuandika na kuhesabu na yanayozaliwa na mambo hayo. Fani zote za elimu ndo taalim, ndo elimu. Wal hikma, hikma ndo ule mwenendo wa usimamizi wa jamii. Kwa hiyo huyu mtume yeye ndo anayepewa hiyo hikma, mbinu za uendeshaji, usimamiaji wa jamii. Sio ndo nasema akapewa kitabu na sunna. Sunna ndo huo mwenendo wa kuisimamia jamii, mila yao, utamaduni wao na kila kitu. Kwa hiyo Daudi kapewa hicho kitu, kapewa ufalme kama ni mtawala wa nchi, wa jamii yake, akapewa na utume awasimamie kwa muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa hizi mbinu za kiuongozi zilizopo duniani. Mnafahamu hivyo? Walhikma waallamahu mimma yasha. Pamoja na kupewa hikma na ufalme, Allah alimuelimisha mja wake huyu aliyotaka kumuelimisha, min alilmi, katika elimu au taaluma mbalimbali, annafi'i, zenye manufaa, alladhi afadahu alaihi, elimu ambazo Allah alimmiminia mja wake kwa wingi. Daudi kapewa elimu. Qala Ibn Kathiri, Sheikh Ibn Kathiri anasema kana Talutu qad wa'adahu, Taluti naye kama tulivyoambiwa kule nyuma, wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, huyu ndo anayefaa kiongozi kwa hili jambo mnalolitaka. Allah ndiye aliyemteua, na sababu za kumteua yeye, yeye kawazidi nyinyi nyote kwa elimu, halafu kawazidi nyinyi nyote kwa mwili wenye uvumilivu wa mambo ya harakati za mapambano. Huyu mvumilivu, Hatowatelekeza akawakimbia njiani, atastahamili yote yatakayomkuta kwenye kazi hii. Nyinyi hammudu, mtakimbia. Kuonyesha kwamba huyu jamaa ni mweledi na kazi yake. Katoka huku mjini na askari wengi, njiani ndo mnaona kilichojiri. Idadi kubwa, asilimia kubwa, kama si 70 na zaidi, askari wamemtoka. Kaenda vitani kwenye jeshi gumu kubwa na askari wachache, wapiganaji wachache. Kama mswaki tu kutia kwenye meno ukasafisha ukesha ukautupa. Yani adui angekuwa anaamua kupigana, wasingechukua muda mrefu, wangemalizwa Waislamu hawa. Kuonyesha ujuzi wa huyu kamanda wa Waislamu Taluti huyu, tizama mbinu aliyoitumia. Washahamasishana tusirudi nyuma, washamuomba Allah tupe ushindi, tupe subra na ututhibitishe. Kiongozi wao sasa akatumia ujuzi wake. Ndio anatusimulia huyu Sheikh Ibn Kathiri. Kana Talutu, alikuwa huyu Taluti kiongozi wa hili jeshi la Waislamu ambalo lina idadi ndogo ya askari. Kad wa'adahu, alimuahidi huyu Daudi, na ndo alikuwa mdogo wao kwa umri kwenye hilo jeshi, kijana mdogo barobaro, hajaoa. Mbinu aloitumia Taluti, kamwambia Daudi, mwanangu, pigana na huyu jamadari wao, naomba usiniangushe. Wengi hamjui mbinu za kivita, lakini wengine wanaokuwa wana experience na hayo mambo. Kuna watu wareki wanaenda kukagua uwanja wa vita kabla halijaingia jeshi kufanya kazi, wakakague hali ilivyo, ikiwezekana wajue kwa kukisia idadi ya askari, formation yao, silaha walizonazo na mambo mengine kadhaa ambayo taarifa yake huku upande wa pili inatakiwa. Hawa watu wanakuwa wanariski maisha yao, akikamatwa mashaka. Lakini wengine ndo wanafunzwa, wana mafunzo, wana uwezo wa kwenda wakaingia mwahala mgumu na wakarudi wakapeleka walichotumwa. Kwa hiyo wewe unakuwa kama chambo hivi. Wakati mwingine kwa vita vya kisasa njia itakuwa ina mabomu ya kuchimbiwa ardhini. Miaka ya nyuma kulikuwa hakuna detectors za kugundua hapa kama kuna bomu kuna nini. Anatumwa mtu askari, pengine kuruti tu, wewe bwana, hebu pita njia hii, nenda mpaka kule urudi. Likikuripukia wao ndio washajua huku hakwendeki. Unaona eh? Mbinu za kizamani. Lakini sasa kuna vitu vya kisasa, watu wana trace wenyewe wanajua. Sasa huyu Talut kamtuma Daudi, kijana mdogo, huku nyumbani hana mke, hana mtoto, hana mali, hana chochote, kwamba atakuwa na kigugumizi. Mwingine sasa mimi nikafa mke wangu si ataolewa na mtu mwingine mali yangu kule sijui nani namdai nani. Hivi vitu vikiingia akilini mwako hufanyi vizuri. Kwa hiyo Taluti akamtumia Daud, kijana mdogo bado, lakini kashiba imani, alikuwa na dini yake. Akamwambia, in qatalta Jaluta, Daudi, ninakuagiza wewe ukapigane na Jaluti. Yani wewe mtu wa kawaida mdogo ukapambane na komando lenye uzoefu la siku nyingi linavuma duniani. Huyu jamaa ukikabiliana naye ni kifo tu. Akapangwa Daudi, akaambiwa na kiongozi wake, na kutuma wewe ukapigane na Jaluti. Maana vita ya hapa sasa hivi ni kutumia mbinu tu. Kapigane na Jaluti. In qatalta Jaluta, ikiwa utamuua Jalut, an yuzawijahu ibnatahu, alimuahidi atamuozesha mwanawe. Taluti kamwambia, na kutuma Daudi kapigane na Jaluti, ukimuua Daudi na kuozesha mwanangu, binti yangu, si unamjua yule fulani, bomba ile mbaya, nakupa yule. Wayusharituhu ni'matahu, halafu mali alizonazo Talut anazigawa pasu kwa pasu, ambia nusu yako nusu yangu. Yani nitakuwezesha kimaisha, usiwe na wasiwasi. Wewe fanya mbinu yoyote umuue huyu jamaa. Ukishamuua huyu na kuozesha mke na mali Tutagawana za kwangu nusu kwa nusu. Kama ana dola 100,000, 50,000 zake, 50,000 anampa Daudi kwa mfano. Wayushrikuhu fi amrihi, halafu yeye Taluti ndo kiongozi sasa hivi. Akifanikiwa Daudi kumuua, basi atakuwa ana sehemu kubwa ya uongozi. Yani kwenye serikali yangu mimi nitakayoiunda, wewe nitakupa nafasi kubwa muhimu. Fanya kitu, hebu umuue huyu. Fawafa lahu, Daudi akafanya kweli, akamuua Jalut, na Taluti akamtimizia vile alivyomwahidi vyote, kampa mke, kampa mali na akampa wadhifa. Tuko pamoja? Yani alichokifanya Talut, kakabiliana na jamadari mwenziwe. Kwanza kaja na dharau huyu Jalut. Sasa ndo umefanya nini? Yani ndo umekuja na jeshi ili kupigana au umekuja kuwaulisha tu hao wenzako? Akaambia Taluti, anamwambia Jaluti, jamadari mwenziwe, wewe unanijua mimi habari zangu, mimi sitaki nikuue, maana utaona kama ninakuonea. Maana vitani na ndaro nazo silaha sio? So unajua mimi nikipigana na wewe Jaluti utaona kama ninakuonea. Kukuonyesha wewe uwezo huna, ninakupa askari wangu huyu mdogo huyu, pigana naye huyu, lakini kwa mkataba bwana. Haya, mkataba gani? Jaluti kaona huyu akumaliza tu, tuandikiane hapa, kopi wawe nayo askari wako, kopi wawe nayo askari wangu, munapigana wawili, sio mimi na wewe. Wewe ninakupa askari wangu mmoja tu mdogo huyu, kukuonyesha kwamba hili jeshi usilidharau, lina wapiganaji balaa hapa duniani hakuna. Sasa huyu mdogo huyu ndo ninakupa upambane naye kwa mkataba. Ukimuua huyu, yani tunahesabu wewe umeshinda vita, utafanya unavyotaka. Akikuua yeye, tunahesabu nyinyi mmeshindwa vita, tuachieni kwenye tunalolitaka. Sawa? Akaona huyu cha mtoto huyu nammaliza mara moja. Akakubali Jalut, mkataba ukafungwa, wapigane watu wawili, ndo vita ya siku hiyo. Itategemea ushindi itakavyomalizika hiyo vita. Jalut na Daudi ndo wanapigana. Akishindwa Jalut, maana yake nchi yake ndo imeshindwa, jeshi lifungashe liondoke, vita vimeisha. Akishindwa Jalut, basi pia jeshi lifungashe liondoke, hii nchi ya Israeli imeshinda. Mikataba ni muhimu, na watu zama hizo wanapenda kuheshimu mikataba. Hata sisi Waislamu si tumeambiwa, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, Waislamu mkiahidiana na watu mambo tekelezeni ahadi. Mikataba ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo wakafunga mkataba, wakapambana Jalut na Daudi, sio na Taluti tena, Jalut na Daudi. Sasa Daudi akatumia umahiri wake na yeye, yani wapiganaji huwa wanaweza wakawa na uwezo sawa, lakini kila mmoja huwa ana mbinu zake za hakiba. Mmefahamu hiyo kitu eh? Ana mbinu zake za hakiba, hamjulishi mtu hizo. Akinitatiza huyu nitafanya hivi hivi hivi, muangushe. Fawafa lahu, Daudi akafanikiwa kumuua Jalut na Taluti akamtimizia ahadi zake zote alizomwahidi, akamwozesha mke, akampa mali nyingi na akamweka kwenye nafasi nzuri ya uongozi wa nchi yao. Ndo mwanzo wa kupata ufalme Daud alayhi salam. Nafahamika, kafanya jambo kubwa la kuisevu nchi yake. Thumma ala almulka ila Daud alayhi salam. Walipomaliza ile vita, Taluta akawa ndo kiongozi kama ilivyoahidiwa. Lakini Talut kwa sababu ni mtu mzima, alipomaliza muda wake ule ufalme ukaenda kwa huyu Daudi, ndo akawa mfalme sasa wa Banu Israili. Ni mfalme, papo hapo ni mtume, papo hapo ni msomi sana. Ni nadra mtu kukusanyiwa vipaji vyote hivi kwa mtu mmoja, awe msomi sana, alafu awe na wadhifa wa uongozi, alafu awe na utume.
Lakini huyu kapewa vyote vitatu. Ufalme ukaja kwake Daudi, ndo kama aya ilivyosema, wa atahu Allahu almulka, Allah alimpa ufalme baadaye. Taluti hakukaa siku nyingi, kaweka nidhamu nzuri, safu ya uongozi, kaunda serikali. Halafu baada ya yeye kuondoka, Daudi ndo akawa mfalme, na ni mtume wa Allah na ni msomi mwenye maarifa, hakimu anayejua hukumu za sheria kwa mujibu wa kitabu chao. Ma manahahu Allahu bihi minan nubuwati alazima, pamoja na kile ambacho Allah amemtunukia Daudi ambao ni utume mkubwa. Alikuwa ni mtume mkubwa sana. Walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'dhi, kama si Allah kuingilia kati mambo ya watu akawalinda wengine dhidi ya shari ya wengine, la fasadatil ardu, hii ardhi ingekuwa ishaharibika zamani. Hicho kiyama watu wangekiharakisha wenyewe wakateketeza kila kitu, lakini Allah, watu wanapanga mengi, yeye huwa anaingilia mipango yao, hayawi kama wanavyopanga. Na huyu Jaluti na nchi yake nao walikusudia makubwa kwa wana wa Israeli, lakini Allah akawaondoa kiaina, yani bila ya kumwagika damu nyingi. Vita vyenyewe vilikuwa vifupi tu kama hivyo mnavyosimuliwa. Wamepigana watu wawili, vita vikawa vimeisha. Tuko pamoja? Yani laula an yadfa Allahu sharra al-ashrari, kama si Allah kuwa anazikinga kuziviza shari za hawa watu wabaya, bijihadi al-akhyari, kuwapiga vita watu wema walioshika imani wanaomjua Mola wao, kama si Allah kuzuia, la fasadatil hayatu, maisha ya wanadamu yangelishamalizika. Maana kafiri anataka asimuone mtu mwenye kumtaja Mungu. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, wao wanaikataa imani hiyo na hawataki watu wengine waishike imani ya kumwamini Mungu. Si mnajua hivyo? Sasa nini tena kinachofuata? Hawaoni kimeme kufanya lolote kuwafanyia waumini. Wanapanga mengi na makubwa, lakini Allah huwa anayaviza, hayawi kama wanavyopanga. Operation kubwa kubwa zinafanyika dhidi ya Waislamu, lakini Allah mengine hupunguza makali, yanawasibu yanayowasibu, lakini wengine wanasalimika, na dini ndo mpaka leo ipo. Ilipingwa tangu wakati huyo mtume yupo anaihubiri. Maisha yake yote huyo mtume ni vita tupu dhidi ya watu, lakini ilifanikiwa na mpaka leo ipo. Lakini watu walitaka waifute kabisa juu ya uso wa ardhi, lakini Allah kama sikuingilia kati kudhibiti mipango wanayoipanga watu wabaya dhidi ya watu wema, maisha yangelishaharibika. Maana kama watu wema wote wangeteketea na hao wabaya nao wasingekuwepo, wasingeachiwa. Allah angelimaliza dunia, kiama kikawa tayari. Nadhani mnaelewa hivyo. Na hicho kiama tunaambiwa kitakapokuja patakuwa juu ya uso wa ardhi hapana anayemtaja Allah hata mmoja. Watabakia wenyewe wenyewe tu hawa jamaa ndo watakayoona hayo mambo ya mwisho. Watu wa kheri wote watakuwa wameshaondoka. Lianna sharra, kwa sababu shari in ghalaba, ikishinda shari ikawa iko juu, kana alkharabu waddamaru, kinachojiri ni kubomoka kila kitu na kuteketea. Yani makafiri washinde wawe juu, kama ilivyosemwa kwenye Suratul Mumtahina, in yathqafukum, hawa jamaa wakikukalieni juu kwenye uongozi wakawa wapo wao. In yathqafukum, wakikudhibitini wao ndo wakawa na mamlaka juu yenu, yakunu lakum aadaa, kitakachojiri kwenu nyinyi ni uadui tu, watakuwa kwenu ni maadui. Wao ndo wenye authority na power, wanafanya kila wanachotaka, wanaamua kila wanachotaka, wanasema hakuna wa kuwahukumu hata mmoja, kwa sababu Mungu hawamwamini wala hawamwogopi. Kwa hiyo makafiri wakawa juu yenu, yakunu lakum aadaa, watakuwa ni maadui tu kwenu, hawatokutendeeni kheri.
Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, na siku zote kwenye maisha yenu watakunyosheeni ndimi zao na mikono yao kwa uovu, kwa shari. Yabsutu ilaikum aidiyahum, watakunyosheeni mikono yao bidharbi walqatli, hapo ni kipigo, mauaji, huyu muondoshe, huyu mpige, huyu mfunge, huyu hivi, ndicho kitakachojiri tu. Usikosoe, usielekeze kheri, madamu wao hawaioni kuwa ni kheri, wewe utakuwa umewachokoza. Yabsutu ilaikum aidiyahum, watakunyosheeni mikono yao bisui, kwa uovu. Aidiyahum wa alsinatahum, aidiyahum bidharbi walqatli, wananyosha mikono yao kwenu kwa kukupigeni na kukuueni. Wa alsinatahum, na watakunyosheni ndimi zao bisabi walshatmi, kwa kukutukaneni na kukushutumuni majina mabaya mabaya. Yani utasingiziwa jambo wewe hata hujaliwaza akilini mwako, lakini ndilo utakalosingiziwa na jina baya utapewa. Ndicho watakachokifanya tu. Kwa hiyo shari ikikaa juu ni maangamizi tu. Kheri ikikaa juu, wakiwa watu wanaojua haki na uadilifu, basi dunia inakuwa ni raha, maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo kama si Allah kuingilia kati mambo ya watu waovu, wangelishaibomoa hii dunia zamani, ingekuwa haipo. Walakin Allaha dhu fadlin ala alalamin, lakini Allah ni mwenye fadhila sana kwa walimwengu, kwa viumbe wake. Anawafadhili sana Allah viumbe wake. Yani Allahu dhu tafdhilin wa in'amin ala albashari, Allah ni mwenye kuwafadhilisha na kuwaneemesha viumbe wake, haswa haswa binadamu. Haithu lam yumakkin lilsharri min istilai, Allah kanuni yake aliyoifanya hapa, walam yaj'alillahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajawajalia makafiri wawe wana njia ya kuwakanyaga watakavyo waumini. Waumini wako chini ya hifadhi ya Allah. Allah huwa anawanusuru wanavyojua yeye, hata kama nyinyi hamuoni mmenusuriwa vipi, lakini Allah hajajalia hivyo kwamba kafiri afanye anavyotaka. Hawafikishwi kufanya kila analolitaka. Mnafahamu hivyo? Kwa hiyo Allah anawasaidia, anawafadhili viumbe wake. Hajajalia kufru na shari ikae juu kuliko imani na kheri. Imani na kheri iko juu siku zote, hata ikikandamizwa, ikitakiwa kutokomezwa, haitokomei, haifi, haiishi, iko chini ya hifadhi ya Allah. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaqi. Hapa Allah anamwambia mtume wake, hizo ndo aya za Allah tunakusomea kwa haki, sio hadithi ya paukwa pakawa, sadiki ukipenda. Ni aya za haki, ni mambo ya kweli anayasimulia Allah yaliyojiri kwenye zama zilizopita. Ma qasasna alaika ya Muhammadun, haya tunayokusimulia ewe Muhammad, min al-umuri al-ghariba, katika mambo ambayo kwako na kwa watu wa sasa ni mageni. Haya kama sikusimuliwa na Allah hakuna anayejua. Yamefanyika mengine mambo miaka mingi huko nyuma. Mambo yaliyojiri wakati wa Adam tunasomewa, na waliokuja baada ya hapo tumesomewa. Kwa hiyo ni habari zinaonekana ngeni kwa watu wa sasa, lakini ni habari za kweli zimejiri kwenye dunia hii hii. Walqasasul ajiba, ni masimulizi ambayo nyinyi mtayashangaa, yanastaajabisha. Allati, ni matokeo ambayo waqa'at fi bani Israil, haya yaliyosimuliwa hapa yalitokea kwa wana wa Israeli kwenye ardhi hii hii. Hiya min ayati llahi, hizi ni katika aya za Allah zinazosimulia hayo. Wa ikhbarihi almaghiba, na Allah anajulisha mambo yako kwenye ghaibu, kama si yeye kusimulia nyinyi hamu yajui. Allati, ni mambo ambayo auhaha ilaika bilhaqi, Allah amekufunulia, anakusimulia kwa haki.
Wewe ni mtume wake. Anakusimulia kwa haki biwasitati Jibril al-Amin, kwa kutumia malaika wake mwenye kuwa na dhamana ya mambo ya kiutawala kwenye ufalme wa Allah, Jibril muaminifu. Wa innaka lamina almursalin, na hakika wewe ni miongoni mwa watu ambao Allah amewapa ujumbe wake. Hata watu wakikukataa, Allah anathibitisha yeye ndiye aliyekutuma. Watu wote na wakukatae, lakini yeye ndiye aliyekutuma, anathibitisha hilo. Wa innaka lamina almursalin, wewe ni katika watu waliotumwa na Allah. Yani wa innaka ya Muhammadu lamin jumlati rusuli, wallahi hata kama watu watapinga, wewe Muhammad uko katika orodha ya mitume ambao Allah kawatuma kuja kufikisha ujumbe wake kwa watu hapa duniani. Alladhina, mitume ambao arsalahumullahu, Allah amewatuma. Wewe ni miongoni mwa mitume ambao arsalahumullahu, Allah amewatuma litablighi da'wati llahi azza wa jalla, kufikisha kwa waja aya za Allah mwenye nguvu na utukufu, kufikisha wito wa Allah mwenye nguvu na utukufu. Tumekutuma uwalinganie watu. Kwa hiyo wewe hata kama watu watakupinga ni miongoni mwa mitume. Kwa leo tuweke hapo, ila turudie tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Walamma barazu lijaluta wa junudihi, walipokabiliana Waislamu hawa na Jalut na majeshi yake. Walamma barazu lijaluta wa junudihi, walipokabiliana askari hawa wa Kiislamu na Jalut na majeshi yake. Qalu, walisema, rabbana afrigh alaina sabran, Mola wetu tumiminie juu yetu subira, tupe uvumilivu. Ombi la kwanza hilo. Wathabbit aqdamana, ombi lao la pili wakasema, zithibitishe nyayo zetu kwenye uwanja huu, asikimbie yoyote kati yetu, tunakuomba hilo. Allah akawapa, wakabaki wale wachache hapo hapo. Na la tatu wakaomba, wansurna ala alqaumi alkafirin, tunakuomba utupe nusra, sisi ndo tuwashinde hawa jamaa wanaokukufuru. Allah na hilo kawapa, wameshinda. Mbinu za kiakili zilitumika, wakapata ushindi. Fahazamuhum biidhnillahi, wakawashinda kwa idhni ya Allah. Hawa wachache wakawashinda wengi kwa idhni ya Allah. Wakatala Daudu Jaluta, na Daudi kwenye jeshi la Waislamu ndiye aliyemuua Jalut, kiongozi wa makafiri. Wa atahu Allahu almulka, Daudi huyu baada ya kufanya kazi hiyo Allah akampa ufalme, walhikmata, akampa na utume, yani uwezo wa kuwaongoza watu kwa muongozo wa Allah. Wa allamahu mimma yashau, na Allah alimpa elimu nyingi alizotaka kumuelimisha. Walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'd, kama si Allah kuyazuia maudhi ya baadhi ya watu kuwafanyia wengine, la fasadatil ardu, ardhi ingelikuwa ishaharibika zamani, ishaangamia. Walakin Allaha dhu fadlin ala alalamin, lakini Allah ni mwenye fadhila sana kwa walimwengu, anawakinga na mengi na anawapa mengine mengi bila ya wao wenyewe kujua, au hata kama wanajua, wengi wao wakineemeshwa shukurani hawana. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaqi, hizi ni aya za Allah tunakusomea ewe mtume kwa haki. Wa innaka laminal mursalin, na hakika wewe ni miongoni mwa mitume waliotumwa. Nadhani imefahamika. Wabillahi tawfiqi wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.